Na mtazamaji, dakika 12 baada ya saa 2 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Ikiwa ndio kuungana nasi hapa ni West TV, station yako basi ambayo inakupa masuala mbalimbali yanayoendelea humu nchini na vile vile katika rubaa za kimataifa. Tumetamatisha awamu ya kwanza kipindi chako cha Staftahi. Tumezungumzia ama tumeangazia taarifa kuu, masuala mbalimbali yaliyojiri katika maeneo mbalimbali nchini, hasa kabisa hapo jana wakati ambapo taifa lilikuwa likisherehekea Jamhuri. Awamu ya pili nilikupasha mapema tu mtazamaji kwamba tutakuwa na mwalimu hapa ambaye vile vile ni mwandishi shupavu zaidi, tukiangazia masuala ya uandishi baadaye baadaye. Kama wewe ni mwandishi, ni nafasi yako ya kuweza kufahamu ni mbinu zipi ambazo unaweza kuzitumia kuwa mwandishi bora, lakini vile vile tutakuwa tunakufaa wewe mwanafunzi na mzazi na hata mwalimu, ni mbinu zipi ambazo utatumia kuweza basi kubaini talanta mbalimbali pale nyumbani, pale shuleni, ili mwisho wa siku mtazamaji wewe uweze kuafiki lengo lako la kuwa kile kitu ambacho wewe mwenyewe ulikusudia kuwa. Mtazamaji wangu, kuna changamoto mbalimbali wakati wa elimu. Je, ni vipi ambavyo tunaweza kukabiliana na changamoto hizo ili kuhakikisha kwamba elimu yetu tunaitamatisha? Kuna wengi ambao wana dhana kwamba huenda mwisho wa siku mzazi akilemewa basi itakuwa ni mwisho wa masomo yake. Hayo vile vile tutakuwa tukizungumzia papa hapa. Ninaye hapa mwalimu Wandera ambaye nataka nimpe nafasi aweze kujitambulisha. Karibu zaidi mwalimu.
Nashukuru ndugu Billy. Mie ni Barack Wandera, ni mwalimu wa Kiingereza katika shule ya upili ya Matulo kule Webuye, na pia ni mwandishi naenzi masuala ya uandishi. Nilianza safari ya uandishi ningali mdogo, na nashukuru kwamba katika hiyo safari kuna baadhi ya changamoto ambazo tumekumbana nazo, ila kwa sasa kuna ufanisi ambao nimepatana nao, na katika siku hii jinsi ambavyo umeeleza, ningependa tuzungumzie hayo. Nashukuru.
Napenda kitu ambacho umekizungumzia. Kuna changamoto ambazo umezipitia, lakini kuna ufanisi ambao baadaye umeweza kuibuka. Pengine tuanzie pale umezungumzia kwamba wewe ni mwandishi shupavu, ili kuweza kumfahamu mtazamaji ambaye yeye vile vile anataka kuwa mwandishi, kuna mwingine anataka kuwa mwalimu, kuna mwingine anataka kuwa rubani. Ni wapi ambapo mtoto huyu atabaini kwamba mimi na uwezo mkubwa zaidi wa kuwa kitu fulani maishani? Yesu.
Nadhani pia kuna nafasi ambayo walimu na wazazi wanayo katika kule kutambua ile talanta katika mwanafunzi. Iwapo ningetumia mfano wangu, nilipokuwa katika shule ya msingi hapa Bungoma Haoya, mwalimu wangu wa Kiswahili wakati wote alikuwa ananieleza kwamba insha yako, wakati ambapo unasahisha kwamba wanafunzi wachache sana wanaandika insha jinsi ambavyo unaandika. Kwa hivyo kwangu nikahisi kwamba huenda kuna kitu ambacho kiko ndani yangu, na yule mwalimu akanitia motisha na ile ari ya uandishi ikazidi. Lakini haswa mahali ambapo nilipata kujua kwamba mimi ni mwandishi nilikuwa katika kidato cha pili, na mwalimu ambaye alikuwa amekuja kufanya ukurufunzi, kwa Kiingereza tunaita teaching practice.
Practice, naam.
Akaja akatupa zoezi kwamba tuandike shairi, na wakati ambapo alirejea darasani kesho yake akapata kwamba nimeandika shairi, akalisoma na akafurahika. Yule mwalimu alisema maneno matatu ambayo yalibadilisha maisha yangu na mtazamo wangu kama mwandishi. Akasema kwamba wewe ni malenga.
Wewe ni malenga.
Naam.
Naam. Kwa hivyo walimu wana majukumu, wazazi wana majukumu makubwa zaidi ya kuweza kubaini kile kilichopo ndani ya mwanafunzi.
Kweli kabisa. Na kule nyumbani mamangu alikuwa anapenda sana. Wajua wazazi wengine mtoto anapomweleza kwamba napenda kufanya jambo hili, huwa hawajitii katika, hawana ile bidii ya kufuatilia kile ambacho wale wanao wanafanya. Lakini mamangu wakati wote ambapo nilikuwa naandika shairi kwenye vitabu vangu, mama alikuwa anachukua muda wake kusoma hayo mashairi. Na ananitia motisha, ananieleza kwamba wewe ni malenga. Ananieleza kwamba mimi ingawa sikupata nafasi ya kuandika, lakini nashukuru kwamba wewe una hiyo nafasi ya kuandika. Na wakati wote ningemsomea mashairi angekuwa mtulivu, ayasikize na angenieleza kwamba nizidi kutia bidii katika hiyo safari.
Nikitumai mtazamaji, kama ni mzazi unasikiliza jukumu la mzazi katika kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa bora. Anasema kwamba wakati ambapo alikuwa anayaandika yale mashairi, anayakariri yale mashairi pale, wa kwanza kuyasikiliza na kumkosoa alikuwa ni mzazi. Lakini pale pale mwalimu, kabla pengine ya mwalimu na wazazi kuweza kukueleza baadaye kwamba una uwezo mkubwa zaidi ya kuwa mwandishi, wewe mwenyewe ulikuwa pengine umefikiria kwamba Utaweza kuwa mwandishi, na ulianza kufikiria hivyo basi ukiwa wapi haswa?
Wakati ambapo nilianza kufikiria kwamba ningependa kuwa mwandishi nilikuwa katika darasa la 6. Nakumbuka wakati mmoja nilipoingia katika darasa la 4, huo ndo wakati ambapo kama wanafunzi tulianza ile harakati ya kuandika insha. Kwa hivyo ikawa ni changamoto kubwa kwangu. Wakati ambapo nilielezwa kwamba andika insha kuhusu siku ambayo hautoisahau. Nikaandika insha na mwalimu wangu wa Kiswahili akasahisha ile insha kisha akanipa alama bakshishi. Akanieleza kwamba katika insha yako hakuna ubunifu.
Hamna ubunifu.
Ndivyo.
Darasa la 4 Haukuvunjika moyo.
Darasa la 4. Kwa hivyo nilisononeka sana moyoni mwangu.
Naam.
Nikaenda nyumbani nikamuuliza mama, nikaenda nikawa nimesononeka, nimevunjika. Nikamuuliza mama, iweje mimi ni mwanafunzi ambaye nafanya vizuri katika masomo mengine, lakini mwalimu ananieleza kwamba insha yako haina ubunifu, haina ladha kabisa.
Haina ladha kabisa, Naam.
Na hiyo ndio ilikuwa insha ya kwanza. Kwa hivyo nikamuuliza mama, itakuwa vipi? Nitafanya vipi? Mama akanieleza kwamba unapoandika insha usiandike tu mambo ya kawaida. Jaribu kuandika uwe na ubunifu kidogo na masuala kama yale. Kwa hivyo nikajaribu, na nilipofika katika darasa la 6 nikaanza kuandika insha ambazo zilikuwa na mvuto. Mwalimu wangu wa Kiswahili akavutiwa sana na insha zangu, akanieleza kwamba kuna kitu ndani yako, kwamba mimi husaisha insha za wanafunzi wengi, lakini wakati mchache sana, huwa nadra sana mie kupeana alama ambazo nimekupa. Kwa hivyo akanieleza kwamba ingekuwa vizuri wapo ungezidi kuchochea hiki kitu ambacho kiko ndani mwako. Kwa hivyo tangia ule wakati nikahisi ndani mwangu kwamba nina ile talanta ya uandishi. Lakini jinsi ambavyo nimekueleza ilikuwa katika kidato cha pili ambapo niliona kwamba kweli mie ni mwandishi.
Wakati ambapo mwanafunzi anaanza masomo yake, unaambiwa kwamba anza na malengo fulani, kwamba unataka kuwa nini. Nakumbuka tulikuwa tunaulizwa swali hilo hata tukiwa chekechea pale darasa la kwanza, darasa la pili na kadhalika. Unataka kuwa nini? Unapata mwanafunzi anasema nataka kuwa rubani, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa mwandishi wa habari na kadhalika. Kwa hivyo swala hili wewe kabla pengine kufika darasa la 6 ndiposa ukaanza kubaini kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi ukawa mwandishi bora. Ulikuwa unatarajia kwamba utakuwa mwandishi ama kuna taaluma fulani ulikuwa umesema kwamba utaangazia angazia mwanzo kabla kuzamia masuala ya uandishi?
Aha, kabla ya kuzamia masuala ya uandishi, nalipendelea sana kuwa mhandisi.
Naam.
Wakati wote nakumbuka nilikuwa nazungumza na mjombangu, nilikuwa namueleza kwamba ningependa sana kuwa mhandisi. Lakini wakati nilipofika katika darasa la 6 nikaona kwamba ilo swala la uandishi linachochewa sana ndani mwangu. Na ule wakati pia nilikuwa nasoma vitabu vingine, nikisoma vitabu kama va Ustadha Guru Wala bin Wala.
Wala bin Wala, naam.
Ndivyo. Nilikuwa nachochewa, nahisi kwamba nafurahia ile kazi ya Wala bin Wala. Nikasema ndani mwangu kwamba huenda ningependa pia kuwa mwandishi.
Mwandishi.
Ndivyo.
Swala zito zaidi, atabainije mwanafunzi kwamba sasa na kiwango kipi hicho ambacho yeye mwenyewe kabla pengine mzazi aingilie kati, mwalimu aingilie kati, mwenyewe tu abaini kwamba nina uwezo mkubwa, nina kipaji ama talanta hii ambayo mimi nataka kuizamia. Inafaa anzie wapi haswa?
Wajua kuna sehemu mwanafunzi, kuna sehemu ambayo anafaa kuwa nayo, na pia kuna sehemu ya mzazi, kuna sehemu ya mwalimu. Kwa wanafunzi ambao ni wa kiwango cha chini zaidi, nadhani sehemu ya mwalimu na sehemu ya mzazi ni kubwa katika kumwelekeza yule mwanafunzi, ndiposa aweze kujua kwamba ni nini ambacho kiko ndani mwake. Manake wewe kama mwalimu unapotangamana na yule mwanafunzi, unaweza kujionea kwamba huyu mwanafunzi mfano anapenda masuala ya soka sana. Kwa hivyo wakati ambapo mwanafunzi ni mchanga, unapowapeleka uwanjani, yeye huenda asijue kwamba ana talanta ya kucheza soka. Lakini wakati wa mapumziko anapoenda uwanjani, unaona kwamba huyu mwanafunzi anapogusa mpira kuna kitu ambacho kiko ndani mwake. Kwa hivyo nafasi ya mwalimu na mzazi katika kuelekeza wanafunzi haswa wale wa umri mdogo ni kubwa sana, na ni nafasi ambayo inafaa kutiliwa maanani sana.
Lakini kuna madai na thibitisho vile vile kwa baadhi ya wazazi kwamba wameathiri pakubwa Malengo ya mwanafunzi katika kubaini talanta yake. Kwa mfano, unapata kwamba mwanafunzi yule, umezungumza kuhusu pengine kandanda, riadha na kadhalika. Huyu ni mwanafunzi ambaye amebobea pakubwa zaidi katika masuala ya kandanda, lakini mwanafunzi anapokwenda pale shuleni, mzazi anajua kwamba jukumu la mwanafunzi anapokwenda pale shuleni ni kusoma na kuandikisha matokeo bora. Kwa hivyo huyu mwanafunzi kwanza anaambiwa asishiriki chochote kuhusiana na michezo, aangazie masomo. Usiende kucheza, enda usome. Ni mwanafunzi ambaye ana taaluma ama talanta kubwa zaidi ya michezo uwanjani. Mwanafunzi akijikuta katika swala hilo anapaswa kufanyeje?
Nadhani hiyo ni dhana potovu kusema kwamba mwanafunzi anafaa kujikita katika masomo na achane na masuala ya talanta. Ni dhana potovu, maanake unafahamu vyema wakati huu kuna kandanda ambayo inaendelea ulimwenguni, World Cup. Na umeona kwamba kuna wachezaji wachanga ambao wanapata mamilioni ya pesa kama mishahara yao. Kwa hivyo ni vema wale wanafunzi ambao kikweli umeona kwamba kuna talanta fulani ndani yao waweze kuelekezwa katika ile talanta. Sio kwamba waachane na masuala ya masomo, lakini waelekezwe, wasitelekeze talanta yao. Maanake unapomweleza mtu kwamba telekeza talanta yako, mfano mwanafunzi ambaye ameingia katika darasa la 8 ama 7 ama 6, unamweleza kwamba achana na masuala ya talanta, soma kwanza. Huyu mwanafunzi atamaliza darasa la 8, aende katika shule ya upili, tena bado utamweleza kwamba achana na mambo ya talanta, soma kwanza. Wakati ambapo huyu mwanafunzi anamalizana na shule ya upili, atakuwa na miaka mingapi? Kama 19, 20. Kwa hivyo kumregesha katika ile talanta, utapata kwamba amepoteza. Lakini iwapo ungemwelekeza huyu mwanafunzi katika ule umri mdogo, ingekuwa vema, na unapata kwamba wafadhili wanatokea, yule mwanafunzi hata ataenda kucheza soka kule ng'ambo na atapata senti. Lakini ukimweleza kwamba lazima ujikite katika masomo na huenda talanta yake haipo katika masomo, kule ni kumpotosha yule mwanafunzi.
Itakuwa ni kumpotosha mwanafunzi.
Naam.
Ulikuwa unataka kuwa mwandishi. Je, kuna wakati ambapo mzazi wako aliingilia kati akakueleza kwamba sasa sioni kimtazamo wangu kwamba unapaswa kuwa mwandishi? Sasa tukitoka katika masuala ya talanta na kadhalika, tuangazie taaluma sasa hivi. Kuna yule ambaye mzazi wake anajua kwamba pengine katika familia kuna damu, wenyewe wanavyosema damu ya ualimu, damu ya udaktari na kadhalika. Kwa hivyo wakati ambapo mwanafunzi anakwenda kinyume na damu ile ambao wao wanazungumzia ya jamii, inakuwa kizungumkuti. Kuna wale wanafunzi hata wamesitishiwa masomo yao eti kwa madai kwamba hawakuyafuata yale ambayo wazazi wao walikuwa wamekusudia waweze kuyafuata. Hapo kuna kuwaje wakati ambapo yale ambayo mwanafunzi anataka kuyatekeleza yanakinzana na yale ambayo mzazi anataka mwanafunzi ayatekeleze?
Nadhani ningependa kujibu swali la kwanza ambalo umeuliza, iwapo wakati wowote ule mzazi wangu alinishinikiza kwamba niachane na masuala ya talanta, nijikite katika ulingo wa masomo.
Naam. Naam.
Sikuwa na ugumu sana upande wa wazazi, manake wazazi wangu sitosema kwamba walisoma sana. Kwa hivyo hilo swala la masomo halikuwa lile swala la kwamba taaluma halikuwa swala zito sana upande wao. Lakini katika upande wa walimu nilikuwa na kazi ngumu sana.
Naam.
Walimu nakumbuka wakati mwingi wakinieleza kwamba wewe, jinsi ambavyo tunakutizama ni mwanafunzi mwerevu, wachana na haya masuala ya ushairi, wachana nayo.
Kwa hivyo kulingana nao ushairi na ualimu si ya wanafunzi werevu pengine.
Naam, walikuwa nahisi kwamba huenda katika hilo swala la kutunga mashairi kwamba ningepoteza muda ambao ningetumia katika kusoma masomo mengine kama kemia, hisabati, ili nipite nipate alama nzuri ambazo huenda zingenisaidia kufanya kozi kama udaktari, jinsi ambavyo walikuwa wanasema.
Naam. Naam.
Lakini nalihisi ndani mwangu kwamba kuna kitu ambacho kinachochewa ndani mwangu. Wakati wote nalisema kwamba ningependa kuwa mwandishi.
Mwandishi.
Ingawa anasema kwamba wachana, hata wakati mmoja wakanieleza kwamba hata iwapo ni lazima uwe mwandishi, ingekuwa vema uachane na ili swala la uandishi, halafu utafanya nini? Utafuatilia baadaye wakati ambapo umemaliza shule. Lakini ndani mwangu nalihisi kwamba ni jambo ambalo halingeweza kusubiri. Nalihisi kwamba ingekuwa vema nilifanya ule wakati. Kwa hivyo upande wa walimu nilikuwa na wakati mgumu sana. Kisha ningependa kuzungumzia swali la pili ambalo umeuliza, iwapo mwanafunzi anajipata katika njia panda.
Kwamba mzazi anasema kwamba hii ndio kozi ambayo unafaa ufanye, na mwanafunzi anasema kwamba hii ndio kozi ambayo nafaa nifanye, kulingana na ile talanta ya mwanafunzi.
Nataka kutekeleza.
Nadhani wakati wote, ingawa inafaa mzazi awe na nafasi ya kumshauri mwanafunzi, lakini ni vizuri wakati ambapo mzazi anamshauri mwanafunzi pia atizame huyu mwanafunzi talanta yake ni ipi. Maanake unapomlazimishia mtu taaluma, huyu mtu huenda akafanya ile kozi. Kuna wengi ambao wamelazimishiwa na wazazi wao kwamba wewe lazima ufanye kozi ya udaktari, katika familia yetu tuna damu ya udaktari ama uwakili.
Kabisa.
Na umepata kwamba kuna wengi ambao wameenda wakafanya ile kozi, kisha baada ya kufanya ile kozi wakaja wakachukua hiyo cheti wakampa mzazi, wakamwambia kwamba haya, cheti chako hicho hapo, wacha niende nifanye kile ambacho nafanya nini, napenda.
Nakipenda. Naam.
Naam. Kwa hivyo ni vizuri kwa mzazi kumwelekeza mwanafunzi wakati wote, kumwelekeza mwanafunzi, lakini pia ni vizuri huyu mzazi kuheshimu talanta au kipawa cha yule mwanafunzi ama yule mwanawe.
Atafanyaje? Kwa sababu huyu mwanafunzi amekwama. Kuna baadhi ya wanafunzi wamekwama kabisa kwamba mimi nataka kuwa mwandishi wa habari, lakini mzazi kwa sababu anatoa karo, amenieleza nisomee ualimu ama nisisome, nifanyeje? Sasa mimi nimekwama tu, nimetulia nyumbani. Je, niamue sasa nisomee ualimu kwa sababu mzazi wangu ametaka, ni kitu ambacho sikipendi, ama pia mimi nishikilie msimamo wangu na nikwame?
Nadhani wakati huo ni vema mzazi na mwanawe kutafuta ushauri. Kuna washauri what we call career counseling. Wanatafuta ushauri, yule mzazi pamoja na mwanafunzi wanazungumza na yule mshauri, alafu atawaelekeza. Maanake yule mshauri atamsikiza mwanafunzi, atamsikiza mzazi, alafu atamweleza mzazi kwamba ingawa ungependa mwanao afanye hii kozi, lakini ni vizuri kufanya nini? Kumwelekeza mwanao katika taaluma ambaye ana kipawa ndani yake.
Kuna taaluma mbalimbali kwa sasa ambazo ukiwapata wanafunzi ama watoto wadogo wanapokwenda pale kusoma, tayari washaelezwa kwamba zimejaa, kwamba hapo hamna kazi, kwamba usijaribu kusomea taaluma ile. Unapata huyu mwanafunzi sasa ana kipawa hicho cha kuwa mwalimu kwa mfano, kuwa mwanahabari, lakini tayari ashaelezwa kwamba taaluma hiyo imejaa. Zungumza na wanafunzi kama ambao tayari wameambiwa kwamba taaluma fulani zimejaa, hautapata kazi na kadhalika.
Nadhani hilo ni swala potovu. Kusema kwamba taaluma imejaa ni swala potovu. Kile ambacho kwangu nahisi kwamba ni muhimu sana ni ari ya yule mwanafunzi. Iwapo yule mwanafunzi ana ari ya kufanya taaluma fulani ama kozi fulani, yule mwanafunzi akifanya ile kozi jinsi ambavyo inahitajika, utapata kwamba milango inafunguka yenyewe. Hata ingawa watasema kwamba taaluma imejaa na masuala kama yale, iwapo unafanya kitu kwa ari, kwa azma ambayo inafaa, milango inafunguka. Hata kule ambako kumejaa, utafunguliwa mlango na utapata kufanya kile ambacho unapaswa kufanya.
Na mtazamaji, ni Mwalimu Barak Wandera, tukizidi kusonga mbele tukizungumzia kuhusiana na masuala ya talanta na kadhalika, ili kukufaa wewe mwanafunzi. Najua sasa hivi mzazi unajifunza kwamba ili mtoto wako aweze kufanikiwa, si masharti kwamba ayafuate yale ambayo unataka yafanyike, lakini inakuwa ni vyema vile vile wakati ambapo unakubali mjadala, majadiliano yafanyike, ili mwisho wa siku mwanafunzi aweze kung'aa kwa kile ambacho anadhani kwamba ama anahisi kwamba ni bora kwayo kuliko kile ambacho wewe mwenyewe unataka atekeleze. Mtazamaji, changamoto mbalimbali katika safari ya masomo zipo. Nakumbuka jana katika gumzo letu pale nilifurahia zaidi kwamba licha ya changamoto tofauti tofauti ambazo ulikabiliana nazo masomoni, baadaye uling'aa. Naam, tuzungumzie kuhusu hizi changamoto ambazo zinakumba wanafunzi wakiwa masomoni na ni mbinu zipi watumie kukabiliana na changamoto hizi haswa.
Nashukuru. Wanafunzi wana baadhi ya changamoto masomoni. Mojawapo ya changamoto ambazo wanafunzi wanakumbana nazo, ingawa siku za hivi majuzi unapata hiyo changamoto si kubwa jinsi ambavyo ilikuwa siku za hapo nyuma, ni kwamba wanafunzi wengi wana changamoto ya karo. Hata ingawa kuna baadhi ya wafadhili ambao wanashughulikia wanafunzi ambao wanatoka katika jamii zisizoziweza, unapata bado kuna hiyo changamoto ya karo. Na ni vema kwa wanafunzi ambao wana hizi changamoto, iwe ni changamoto ya karo, wengine utapata kwamba nyumbani kwao kuna mfano wazazi ambao kikweli hawawapi mazingira mazuri ya kusoma, haswa wale wanafunzi ambao wanaenda shule za kutwa.
Naam.
Utapata mwanafunzi anarejea nyumbani, anapata mzazi ni mlevi, chakula hakipo nyumbani na masuala kama yale. Kwa hivyo ni vizuri kujizatiti So kwamba wajua wengi watapata kwamba eti kwa sababu kuna changamoto moja ama nyingine wanaamua kukata tamaa. Kwa hivyo ni vema kujizatiti, ni vema kuzungumza. Katika shule zetu utapata kwamba kuna idara mbalimbali. Kuna idara ya ushauri nasaha, ambayo katika hizi idara utapata kwamba kuna baadhi ya wafadhili ambao wanakuja wanapeana kidogo katika kuwauni wale wanafunzi. Mfano wanafunzi ambao hawana vitu kama sodo, wanafunzi ambao hawana hata chakula. Unapata kwamba hii idara inajaribu kwa njia moja ama nyingine kutumia wanafunzi na washirika mbalimbali kuwasaidia wale wanafunzi katika hali ya kuhakikisha kwamba wanasoma na masomo yao hayakatizwi. Na utapata kwamba wakati mwingine wanapata wafadhili ambao wako tayari kuwauni hao wanafunzi katika safari yao. Kwa hivyo kikubwa mwanafunzi anapokuwa na changamoto sio kukata tamaa, lakini kuzungumza na hii idara ya ushauri nasaha, ambayo walimu ambao katika hii idara pia watajaribu mbinu zao kuhakikisha kwamba hata iwapo mfano basari inaweza patikana, watazungumza na wale ambao katika zile afisi, hata ni mambo ya ufadhili watazungumza na watu na tuone jinsi ambavyo hawa wanafunzi wanaweza kusaidiwa. Kwa hivyo kikubwa wakati ambapo mwanafunzi anajipata katika changamoto ni kuzungumza. Tumesema hiyo changamoto ya karo. Kuna wengine ambao wana changamoto ya mihadarati, wanafunzi ambao wamelelewa katika mazingira magumu. Unapata kwamba baba ni mraibu wa dawa za kulevya ama mraibu wa pombe, mama pia mraibu wa pombe. Kwa hivyo yule mwanafunzi anakuwa katika yale mazingira akijua kwamba haya mambo ni mambo ya kawaida. Na unapata wakati ambapo anafika mfano katika shule ya upili, hizi dawa za kulevya zinaanza kumletea tatizo. Mfano anakuwa na ugumu katika mambo yake ya masomo na masuala kama yale. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba huyu mwanafunzi atafute ushauri katika idara ya ushauri nasaha, azungumze. Kuna what we call class teachers, wazungumze na walimu wao madarasani, na katika kule kuzungumza utapata kwamba hilo tatizo linaweza kufanya nini? Kutatuliwa.
Kuna kiwango ambacho mwanafunzi kivyovyote vile anapaswa kufika na achie masomo yake, pengine kiwango chochote kile, hicho kiwango kipo, kwa sababu kuna wanafunzi wanasema kwamba unajua, mimi sasa mzazi wangu amekataa ama hana uwezo wa kunilipia karo, hamna haja ya kuendelea na masomo. Na kuna wale vile vile mwalimu ambao wanasema kwamba mimi nimeangalia angalia nikachunguza chunguza vizuri sana, mimi masomo siyaelewi, kwa hivyo hamna haja mimi niendelee kwa kitu ambacho mimi sikielewi, wacha nitafute kazi tofauti, kazi mbadala, nianze kushiriki kwa sasa. Mwanafunzi kama huyo tuzungumze naye.
Mwanzo yule mwanafunzi wa kwanza ambao umesema kwamba ana changamoto ya karo, mwanzo ningependa kusema kwamba katika siku ama kisasa ningependa kusema kwamba serikali kuu imeauni kabisa ili swala la karo. Maanake unapata katika shule za kutwa karo haifai kulipwa. Kile ambacho wanalipa ni zile senti ambazo zinashughulikia tu masuala ya mlo pale shuleni.
Naam.
Kwa hivyo serikali kuu imejaribu sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wapo shuleni. Na swala la karo katika shule za kutwa kidogo si swala kubwa sana jinsi ambavyo liko katika shule za mabweni.
Naam.
Na jinsi ambavyo tumesema kwamba yule mwanafunzi wapo ana tatizo la karo anaweza kuzungumza na walimu, washauri, na wataweza kumsaidia. Manake walimu wanajua jinsi ambavyo huenda watazungumza na wale ambao katika afisi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanasaidia huyu mwanafunzi. Pili, yule mwanafunzi ambao umesema kwamba amekata tamaa katika safari yake ya masomo, anasema kwamba mimi sioni haja ya kusoma,
Sioni kitu, wenyewe wanavyosema, sioni kitu kabisa, najaribu sipati chochote.
sioni kitu, sipati chochote. Kwa hivyo yule mwanafunzi wakati mwingi utapata kwamba wanafunzi ambao wanasema vile, utapata kwamba wamesongwa na mambo mbalimbali. Utapata huenda kwamba huyu mwanafunzi ni mraibu wa dawa za kulevya, huyu mwanafunzi huenda mwanafunzi ambaye haendi shuleni kila siku, what we call chronic absenteeism, na masuala mengine, ama yule mwanafunzi amelelewa katika mazingira magumu pale nyumbani. Kwa hivyo ni vizuri yule mwanafunzi jinsi ambavyo nimesema kwa mwanzo kuzungumza na washauri katika shule. Nimekueleza kuna idara ya ushauri nasaha na wataweza kumshauri. Utapata kwamba kuna walimu mbalimbali ambao wanaweza kuzungumza na wanafunzi kujua kwamba tatizo liko wapi. Mfano, iwapo mwanafunzi ana tatizo katika kemia, anaweza kuelekezwa. Mie mwenyewe wakati ambapo nilikuwa katika shule ya upili, nilikuwa na tatizo sana na somo la hisabati. Sana sana, kiasi kwamba ningepita haya masomo mengine yote, ningepata alama ya A, alama ya A hasi wakati wote ule, ama B ama B chanya.
Lakini ninapofika katika somo la hisabati ningekuwa na changamoto. Wakati ambapo nimejaribu sana, nimejizatiti sana, ningepata alama ya D. Na mwalimu mmoja akaja akanieleza kwamba jinsi ambavyo nakutizama, naona kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani mwako.
Naam.
Ingekuwa vema iwapo ungenisikiza kidogo, hata ingawa najua hutaki kufanya kozi yote ambayo itakusaidia uwe nini, ama hisabati itakusaidia. Maanake nilikuwa namueleza kwamba mimi sioni jinsi ambavyo hisabati itafanya nini, itanisaidia.
Itanisaidia.
Kamwambia, wacha tu nipate alama bora itanisaidia niende wapi? Chuo kikuu. Haya masuala mengine ya hisabati wacha yafanye nini? Yakae. Kwa hivyo akanieleza kwamba najua kwamba hutaki kufanya kozi ambayo itakuelekeza katika hisabati, lakini ni vema pia unisikize. Kamweleza sawa, masikio yangu haya nishakupa wewe. Kwa hivyo katika kule kuzungumza na yule mwalimu akanieleza kwamba najua wakati umekwenda. Tulikuwa katika ilikuwa muhula wa pili, kidato cha nne. Akanieleza najua wakati umekwenda na huenda nisiwe na kusiwe na jambo ama muujiza ambao utatendeka. Lakini akanieleza kwamba ingekuwa vizuri, maana wewe ni mwanafunzi ambao unapita masomo mengine, ingekuwa vizuri tu kunadhifisha cheti chako, usiwe na alama kama ya A ama alama ya D katika cheti chako. Na akanieleza kwamba ningependa tufanye tu hisabati kidogo tu, usiwe tu unafanya kila kitu. Akanieleza kwamba katika mtihani wa hesabu kuna what we call section B, kwamba tufanye tu pale kidogo, tujaribu mimi na wewe, alafu tuone iwapo kutakuwa na mabadiliko.
Naam.
Na katika ile safari ndugu Billy, ikawa kwamba wakati ambapo nilifanya mtihani wangu wa kitaifa KCSE, nikapata alama ya B katika hisabati ambayo sikuwahi pata tangia niwe kidato cha kwanza hadi kidato cha nne.
Kwa hivyo mwalimu alikufaa pakubwa zaidi.
Alinifaa pakubwa zaidi.
Na hilo vile vile swala najua utalizungumzia sasa hivi kwa wale wanafunzi.
Ndivyo
Najua sasa hivi ulizungumzia kwamba kuna kozi ambazo tayari unajua tu hazihitaji hisabati, hazihitaji Kiingereza na kadhalika. Kuna wale wanafunzi ambao baada ya kubaini kozi zao basi sasa wamekita kambi sasa kwa zile ama yale masomo ambao wanadhani kwamba yanahusu sana zile kozi kwa mfano. Pengine nataka kwa mwanahabari ameelezwa kwamba Kiswahili, Kiingereza. Kwa hivyo ikija katika masuala ya hisabati, historia na kadhalika hana haja, lakini masomo yale yapo pale shuleni.
kweli.
Zungumza na wale wanafunzi basi.
Kwa mwanafunzi kama yule, ingekuwa vema yule mwanafunzi aweze kuangazia masomo yote, hata ingawa ungependa kufanya kozi mfano ya wanahabari, ingekuwa vema huyu mwanafunzi ajizatiti katika kuhakikisha kwamba anapita masomo yote. Maanake unapoanguka historia, uanguke kemia, uanguke tuseme biolojia, hisabati, utapata kwamba alama zako zitashuka chini. Kwa hivyo hata zile alama ambazo zinafaa zikuauni katika kujiunga na chuo kikuu, utapata kwamba unakosa zile alama. Kwa hivyo ni vema unapojaribu katika haya masomo yote, utapata kwamba alama zako zinafanya nini? Zinapanda. Na zinapopanda pia zinakupa uhuru. Manake wengi watasema kwamba ningependa kufanya kozi fulani nikiwa chuo kikuu.
Naam.
Lakini unapofika chuo kikuu unapata kwamba kidogo mambo yamekuwa magumu. Kwa hivyo unapofanya vema katika haya masomo unapata ule uhuru. Mfano unapoenda katika chuo kikuu umesema kwamba mimi nataka kuwa mfano mwalimu wa kemia. Na unafika kule unapata kemia kule si kemia ambayo umeizoea. Na huku ulipita somo lingine. Unajua inakupa ule uhuru wa kufanya nini? Wa kufanya kile ambacho unahisi kwamba una uwezo. Kwa hivyo ni vema wanafunzi hasa katika hiki kiwango wajizatiti kuhakikisha kwamba wanapita haya masomo yote, ndiposa wakati ambapo wanafika katika chuo kikuu, ukifika ule wakati ambapo wamekwama, wana ule uhuru. They have what we call an exit. Wanaweza kuondoka katika ile kozi ambayo wanaona kwamba kidogo imewafinya na waelekee kule ambako wanahisi kwamba wako huru. Kwa hivyo ni vizuri hata ingawa wamechagua kozi ambayo wanataka, waweze kufanya nini? Kuhakikisha kwamba masomo yote wanajizatiti na wanapata alama ambazo zitawawezesha mfano kuingia katika chuo kikuu na kufanya mengine ambayo wanahitaji kufanya.
Nataka tuzungumzie zaidi kuhusiana na wanahabari, sio wanahabari, waandishi. Na kabla pengine tuzungumzie kuhusiana na hilo swala la uandishi, uhalali wa maisha baada ya masomo. Kuna changamoto nyingi tunajua baada ya masomo vile vile kuna wale wanafunzi ama wale wametamatisha masomo wanatutizama kwa hivi sasa. Sasa shughuli ama kazi ni kutafuta kazi, na kuna changamoto inayotokea hapa kwamba mwanafunzi amesomea taaluma fulani, kwamba taaluma hiyo hapati nafasi, lakini Kidogo kuna nafasi katika maeneo fulani fulani, lakini huyu mwanafunzi anasema kwamba mimi nitasubiri tu, taaluma yangu ndo hii, wacha nisubiri kwa mwalimu. Kwa hivyo serikali iharakishe, ijibidishe, inipe kazi. Kwa hivyo kama kuna kazi nyingine siwezi. Zungumza na wale wanafunzi ambao wametamatisha masomo sasa wanatafuta kazi.
Nashukuru. Nadhani ni vema pia kukubali kwamba hata ingawa katika mfano chuo kikuu, katika chuo ambacho ulikuwa umesomea kozi fulani, lakini si kwamba wewe ni, kwa Kiingereza tunasema robot, kwamba huwezi badilika, kwamba sasa lazima upitie tu katika njia fulani.
Naam, huwezi badilika kabisa.
Kwa hivyo wakati ambapo unapata opportunities in life, unapata nafasi katika maisha ya kufanya jambo fulani na unahisi kwamba una ule uwezo, ni vema kujizatiti na kujaribu na uone jinsi ambavyo unafanya. Maanake katika nyanda mbalimbali utapata kwamba kuna watu ambao kidogo hawakufanya hizo kozi. Hata katika ulingo wa wanahabari, nadhani utakubaliana nami kwamba kuna wengi wanahabari wazuri sana ambao kidogo katika chuo kikuu hawakusomea wanahabari, lakini ile talanta ipo na wameenda wakafanya what we call in-house trainings na wakakuwa sawa.
Naam.
Kwa hivyo si vema mwanafunzi yoyote ambaye amemaliza chuo kikuu aseme kwamba mimi nilisomea ualimu, chochote kile kingine siwezi kukiangazia, na subiri tu wakati ambapo tume ya kuajiri walimu itanipa kazi. Ni vema kwamba we diversify na uwe mtu ambaye haukuumbwa tu kufanya kitu kimoja. Kuna watu ambao wanafanya hata kazi tatu tofauti. Kwa hivyo hukuumbwa kufanya kitu kimoja, jifunze. Binadamu tofauti yake na wanyama ni kwamba anaweza kujifunza kwa urahisi. Ukipewa nafasi unaona kwamba hii ajira ipo, hili swala naweza ama hii kazi naweza kuifanya, jitume, fanya ile kazi. Na utapata kwamba huenda hata riziki yako haitatoka katika ile kozi ambayo ulisomea, lakini ni katika ile ambayo unaifanya wakati ule.
Kuna baadhi ya masuala ambayo wazazi wanaibua hapa katika mtandao wetu, na swala ambalo wamelizungumzia pakubwa zaidi ni hatua ya serikali kutupilia mbali shule za bweni katika shule za msingi. Wanateta zaidi wazazi kwamba swala hili halifai. Wanasema kwamba litaathiri pakubwa zaidi matokeo ya mitihani ya kitaifa na vile vile maelekezi yale ambayo mwanafunzi anapaswa kuyapata akiwa shuleni. Pengine kwa mtazamo wako mwalimu, hatua hii itaathiri kivyovyote vile matokeo ya mitihani ya kitaifa?
Nadhani ukitizama mfumo ambao unakuja, mfumo wa CBC, utapata kwamba kuna what we call parental involvement, kwamba wazazi wanahusishwa sana katika masomo ya wanao, na ingekuwa vema sana katika hili swala la kuhusisha wazazi katika masomo ya wanao, kwamba wale wanafunzi wawe karibu na wazazi.
Naam.
Ingawa sikubaliani 100% na Wizara ya Elimu kwamba kusiwe na shule za bweni. Nadhani ingekuwa vyema iwapo ule uhuru ungekuwepo, ama katika kimombo kile ambacho tunasema kwamba public participation, kwamba Wakenya wahusishwe katika ule uamuzi. Manake nadhani hicho ni kipengee muhimu katika katiba kwamba kabla ya jambo lolote kufanyika kwamba kuwe na public participation, Wakenya wahusishwe na masuala kama yale. Lakini ukitizama ili swala utapata kwamba linaweza kuwauni wanafunzi. Wanafunzi wengi ambao wako kule nje utapata kwamba wazazi hawawajui wanao kikweli. Mtoto ameingia katika kidato darasa la 4 ama la 3, amepelekwa katika shule ya bweni.
Naam.
Mzazi hamfahamu yule mwanafunzi. Anatoka kule katika kidato cha 4, amemaliza kidato cha amemaliza darasa la 8, anapelekwa tena shule ya bweni.
Bweni.
Anatoka kule kidato cha 4, miezi michache anapelekwa chuo kikuu. Kwa hivyo yule mwanao hata haumjui. This is a total stranger before you. Na wazazi wengi utapata kwamba hawajui wanao. Hata shuleni kunapotokea jambo, mzazi anaeleza kwamba mwanao amepatikana na hili. Mzazi anasema hapana, huyo si mwanangu. So kikweli hilo swala la kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa karibu na wazazi ama wazazi wanakuwa karibu na wanao litauni katika kuhakikisha kwamba wazazi wanahusika katika malezi ya wanao. So kwamba kuwe na hili swala ambao wazazi hawafahamu wanao, ambalo ni changamoto kubwa. Watoto wanaenda kule katika shule za mabweni, unapata kwamba mwanafunzi amechoma bweni, mzazi anapoitwa shuleni anasema hapana, si mwanangu.
Namjua mwanangu tofauti zaidi kwamba hana tabia hizi.
Namjua mwanangu. Naam. Naam.
Naam, kwa dakika zilizosalia tuzamie uandishi. Kuna kitabu hapa ambacho umekiandika na najua kuna vitabu vingi vile vile ambavyo umeviandika. Pengine tuanzie pale safari yako ya uandishi hadi kufikia sasa.
Nashukuru.
Naam.
Ningependa kusema jinsi ambavyo nilisema kwamba hapo nilipokuwa katika darasa la 4 ndo wakati ambapo niliweza kama mwanafunzi kuhisi kwamba nimelemewa kidogo, alafu mama akanielekeza, nikaanza kutia motisha katika hilo swala la uandishi, na baadaye ikawa kwamba nikazidi kunoa makali yangu katika ule uandishi, nikaanza kuandika insha vema, na walimu wakanitia motisha katika ule uandishi. Lakini pia ni vema kukubali kwamba nilipokuwa katika darasa la 4 pale, bado ule wakati ambapo nilikuwa nimeanza kuandika insha, nilikuwa naandika barua, namwandikia mjomba wangu barua, naitwa Morris Wekola, ule wakati alikuwa Afrika Kusini.
Naam.
Kwa hivyo naenda kule naandika barua, kisha nilikuwa na yule ambaye alikuwa ananisaidia na anatuma ile barua kama barua pepe, kisha ananiandikia nyingine. Kwa hivyo ule wakati sikujua kwamba huo ni uandishi, lakini nadhani kwamba hilo swala la kuandika barua lilichochea kwa njia moja ama nyingine huo uandishi.
Uandishi. Naam.
Na wakati ambapo nilijiunga na shule ya upili ya Butula kule Busia, nimekueleza kwamba nikiwa katika kidato cha pili, mwalimu wangu wa Kiswahili alikuwa anaitwa Bwana Leonard Wambale, marehemu Leonard Wambale, Mola ailaze roho yake mahali pema peponi. Alikuwa anazungumza Kiswahili kwa ufasaha sana, anakizungumza hadi unahisi kwamba ningependa kuwa kama mwalimu. Na wakati wote nalikuwa the best student in Kiswahili. Kule tulikuwa napewa shati ambayo ungevaa inaitwa subject champion Kiswahili. Kwa hivyo shule nzima inakutambua kwamba huyu jamaa ndo bingwa, ndo gwiji katika somo la Kiswahili.
Ndio gwiji basi katika somo la Kiswahili. Naam.
Lakini ule wakati ambapo ulibadilisha, what I may call turning point, ni ule wakati ambapo mwalimu kwa jina Mweni alikuja katika hiyo shule, alikuwa anafanya ukurufunzi. Akaja akatupa zoezi, akatueleza kwamba andika shairi. Mie kesho yake nikaandika shairi. Wenzangu wengi wakawa wamechelea kidogo hilo swala la kuandika shairi, wanasema shairi hapana.
Mashairi,
Kwa hivyo mwalimu akachukua ile shairi akaenda akalisoma pale mbele darasani. Kisha baada ya kusoma ile shairi akanieleza kwamba wewe ni malenga. Hayo maneno matatu yalibadilisha mtazamo wangu.
wewe ni malenga.
Na inaonyesha kwamba walimu pia wana nafasi kubwa. Maanake mwalimu unapomweleza mwanafunzi kitu, unapomweleza kwamba huwezi, yule mwanafunzi atahisi kwamba hawezi. Lakini unapomweleza kwamba unaweza, atahisi kwamba anaweza. Katika kule kukuza talanta yangu ya uandishi, nadhani hiyo ndio ilikuwa safari ya kwanza ya kujitambua vema kama mwandishi na kuamua kwamba nataka kuandika. Nashukuru.
Na kuna yule vilevile ambaye kwa sasa anajitayarisha kuwa mwandishi, umeandika vitabu vingi tu, pengine tuanze kuwaelekeza wanahitaji nini haswa ili wawe waandishi bora.
Nashukuru. Ningependa kusema kwamba iwapo mtu anataka kuwa mwandishi, ni vema pia kukubali kwamba anafaa kusoma vitabu. Wakati ambapo nilikuwa naandika ushairi ama nikijifunza kuandika mashairi, nalisoma vitabu vingi vya ushairi. Na katika kule kusoma vitabu vya ushairi vikazidi kuchochea ndani mwangu ile ari ya kuandika mashairi. Kwa hivyo jambo la kwanza ningependa kusema kwamba ni vema yule ambaye anapania kuwa mwandishi naye pia afanye nini? Ajizatiti katika suala la kusoma vitabu. Pili, kule kusoma peke yake hakutoshi. Inafaa pia uwe na mwelekezi. Kuna watu ambao wamebobea katika uandishi, jinsi ambavyo katika masuala yote tu, katika masuala ya wanahabari, katika masuala ya uwakili, udaktari, unapata kwamba unafaa kuwa na mtu ambaye amefanya nini? Amekushika mkono, anakuelekeza katika ile safari ya uandishi. Wakati wa ule nyuma nalikuwa naandika nikisoma, lakini wakati ambapo nahisi kwamba nimechochewa zaidi kama mwandishi ni wakati ambapo nilikutana na mwelekezi wangu Profesa Egara Kabaji, ambaye alinishika mkono.
Na wakati wote huo akanieleza, nalihisi kwamba hapo nyuma kwamba siwezi kuandika what we call prose, kwamba naweza kuandika tu mashairi, masuala ya riwaya, hadithi fupi, haya hapana, kwamba nina talanta tu katika ushairi. Lakini wakati ambapo nilikutana na Profesa Kabaji, akanishika mkono, akanielekeza na akaniambia kwamba inawezekana. Akaniambia kwamba inawezekana, tunaweza kufanya haya maswala. Na amekuwa mtu ambaye kidogo ameniauni, na si mimi peke yangu, bali wengine wengi katika kuhakikisha kwamba wananoa makali yao. Tumekuwa na makongamano ambayo yanasaidia ama yanatuelekeza sisi waandishi ambao ningependa kusema ni chipukizi, kutuelekeza jinsi ambavyo tunaandika.
Naam.
Na licha ya hapo pia nikajiunga na kikundi ama what we call book club, inaitwa Kakamega Book Club. Kwa hivyo ukapata kwamba natangamana na waandishi, unajifunza moja ama lingine kutoka kwa waandishi. Na pia katika hiyo book club ya Kakamega ikapatikana kwamba kila mwezi tunasoma kitabu kimoja. Kwa hivyo ikanisaidia katika ile safari ya kusoma, maana yake nimekueleza kwamba mwandishi mzuri anafaa kuwa anasoma pia.
Naam.
Kwa hivyo hata ingawa pengine huenda hauna ile motisha ya kusoma, unapata kwamba inakulazimu kwamba kila mwezi usome kitabu kimoja. Na jinsi ambavyo unasoma zaidi ndio jinsi ambavyo unafanya nini? Unanoa makali yako ya uandishi zaidi. Nashukuru.
Ndo basi ndivyo hivyo mtazamaji, kujipanga kwa mwandishi. Na kuna yule ambaye anasema sasa kuandika tu kuna umuhimu gani? Kwani mimi nikiwa mwandishi itanisaidia nini katika maisha? Pengine tuzungumzie umuhimu wa uandishi basi mwalimu.
Nashukuru.
Naam.
Na ningependa kusema kwamba uandishi na kusoma haviwezi kutenganishwa, maanake watu wanasoma vile ambavyo vimefanya nini? Vimeandikwa.
Vimeandikwa, naam.
Kwa hivyo umuhimu wa uandishi na umuhimu wa kusoma ni mambo ambayo kidogo yamefanya nini? Yamefungamana. Kwamba watu wanaposoma vitabu, mfano mtu ambaye unataka awe mhandisi hawezi kuwa mhandisi iwapo hawezi kusoma kozi zozote zile, udaktari nini, hawezi kufanya ile kozi vizuri iwapo hawezi kusoma. Na ingekuwa vema kwamba katika hiyo safari ya uandishi ni vema yule ambaye anafanya uandishi pia aweze kusoma, jinsi ambavyo nimesema awali. Na umuhimu nimekueleza kwamba yule ambaye anaweza kusoma anaweza kufanya nini? Kuandika.
Anaweza kuandika, naam.
Unapotizama mfano faida za kusoma, watu ambao wanasoma unapata kwamba wanaweza kuwa watu ambao ni wavumbuzi. Unavyosoma vitabu zaidi vinakupeleka katika ulimwengu wote, vinaweza kuhakikisha kwamba unatembea ulimwengu wote na vinasaidia kupanua akili yako. Kwa hivyo jinsi ambavyo nimesema kwamba unapoandika unasaidia wale wengine katika kufanya nini? Kuzuru ulimwengu. Kuna watoto wengi ambao hawajawahi kutoka katika hii kaunti ya Bungoma, lakini wanaposoma hiki kitabu watatoka Bungoma waelekee kule Malindi ambako mhusika mkuu amefika, na watembee Kenya mzima bila kutoka hapa Bungoma.
Bungoma.
Jambo la pili katika mwandishi sasa, faida kwa mwandishi mwenyewe, utapata kwamba kidogo kuna senti ambazo unapata hivi vitabu vinavyouzwa, wewe pia unafanya nini? Unapata kipato chako. Na jambo la tatu ni kwamba jinsi ambavyo nimesema kwamba unapozidi kuandika ndivyo unavyozidi kufanya nini? Kutoa mamia au maelfu ya watu katika ujinga. Sijui hapo nimetumia neno zuri ya shakumu si matusi, kwamba ule ignorance inaondolewa, watu wanaanza kuona mambo kwa mwangaza tofauti katika yale mandhari ambayo umekuzwa ndani.
Naam.
Iwapo utazidi tu kuishi katika yale mandhari, utahisi kwamba yale ambayo unaona katika mazingira yako ndo mazuri, lakini unapotangamana na mambo tofauti katika ulimwengu wa mwandishi, unapata kwamba akili yako inapanuka na unazidi kuona mambo tofauti, unazidi kuona watu katika mwanga tofauti na ule ambao ulikuwa unawatizama.
Kila kitu kina changamoto zake, na najua kuna mwanafunzi ama yule ambaye anajiandaa kuwa mwandishi atarajie changamoto zipi katika uandishi, na kando na hilo najua utatueleza mbinu mbalimbali atakazotumia kukabiliana na changamoto hizi ikiwa basi zitaibuka.
Kuna changamoto kadha wa kadha. Uandishi kama safari yoyote ile ina changamoto zake. Mwanzo unapoanza ile safari ya uandishi utapata kwamba umepeleka mswada wako kwa mchapishaji, ule mswada unakataliwa. Unajaribu mswada mwingine unakataliwa, mwingine unakataliwa. Nakumbuka kwamba miswada yangu mitatu ilikataliwa. Na nilikuwa najifungia kwenye chumba changu najiuliza maswali.
Kwamba mimi ni mwandishi kweli? Maanake miswada mitatu imekataliwa.
No.
Lakini nalizidi kufanya nini? Kujituma katika kuhakikisha kwamba nanoa yale makali, narekebisha makosa. Maanake walikuwa wananiandikia ripoti wanakuambia kwamba tumekataa mswada wako kwa sababu zifuatazo. Kwa hivyo nilikuwa najituma kwamba katika kitabu ambacho naandika, kile ambacho nitaandika baadaye, nahakikisha kwamba hayo maswala yanafanya nini? Nayatatua.
Nazingatia.
Nazingatia yale ambayo wamenieleza kwamba kuna tatizo hapa, nazingatia na nihakikishe kwamba narekebisha, ndiposa ule mswada ambao natuma baadaye unaweza kukubalika. Halafu pia hiyo ni safari ya uandishi, lakini kuna kule sasa ushakuwa mwandishi na kuna changamoto ambazo unakumbana nazo. Utakubaliana nami kwamba vitabu gushi kule nje ni vingi, kwamba wewe mwandishi umefanya kazi yako kwa bidii, umejituma, umeandika usiku wote haulali, lakini sasa baada ya kitabu chako kutoka, wengine wanakisifia, alafu unapata kwamba wengine wanaenda wanachukua hiyo nakala na wanapeleka kule River Road, alafu wanafanya nini? Wanatoa nakala zako. Kwa hivyo vitabu vyako unaona kule nje vinauzwa sana, lakini wewe mwenyewe hakuna kile ambacho unakipata. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo waandishi wanakumbana nazo, na nashukuru kwamba serikali imejaribu sana, imejizatiti sana katika kuhakikisha kwamba hili swala la vitabu gushi linapigwa vita vifaavyo. Ingawa vita bado vinaendelea, nashukuru na nadhani bado ni changamoto, na ingekuwa vyema iwapo serikali ingeweza kumaliza. Ni vigumu, lakini wanajaribu.
Ni mengi tungeyajadili. Najua tutapata muda zaidi mwalimu kuweza kuyajadili masuala mengi tu, tutapata nafasi zaidi, ndio mwanzo ukoko na alika maua. Najua tutakuwa katika vipindi vingi tu tuangazie masuala mengi tu ya uandishi. Lakini kuna yule ambaye anauliza, je, umeviandika vitabu vipi? Na pengine mna shirika fulani la uandishi, la uchapishaji na kadhalika. Na mimi kama mwandishi nikitaka kuwa vile vile pengine ya kufikie, zungumza naye. Kuna yule ambaye anauliza, mimi na mwalimu ameandika vitabu, mimi sijaviona, nitavipata vipi hivi vitabu? Zungumza na huyo Mkenya.
Nashukuru. Nimeandika vitabu kadhaa. Kitabu changu cha kwanza ni Diwani ya Msikicho ambacho ni mkusanyiko wa mashairi katika lugha ya Kiswahili. Ndio kitabu changu cha kwanza. Kuna vingine ambavyo nimeandika kwa ushirikiano na waandishi wenzangu, kama vile Millennial Voices ni diwani ya mashairi kwa Kiingereza. Kuna kingine Soaring Above the Pandemic, tumeshirikiana na waandishi mbalimbali Kenya, Uganda na Tanzania. Kuna kingine nimeandika na Sarah Thumbi kinaitwa In Whispers We Shout, na vingine vingi, pamoja na hiki ambacho nimekuja nacho hapa kinaitwa Dear Anita. Kwa hivyo singeweza kuvitaja vote, lakini ningependa kusema kwamba shirika ambalo nimefanya nalo kazi linaitwa Intersen Books. Iwapo unatafuta kwenye Google Intersen Books utaona hilo shirika na utaweza kutangamana nasi. Halafu pia iwapo ungependa kunitafuta moja kwa moja unaweza kutumia nambari yangu ya simu ambayo ni 0785 174 184. Nitarudia tena, iwapo ungependa kunitafuta kwa simu ni 0785 174 184. Nipo kwenye mitandao ya Facebook, Twitter kama Barack Wandera. Ukinitafuta tu pale kama Barack Wandera utanipata na tutaweza kutagusana katika hiyo mitandao. Nashukuru.
Asante sana mwalimu kwa kutenga muda wako kuwa nasi. Najua tutapatana tena katika vipindi vijavyo, lakini mwalimu amekueleza kwamba kumpata 0785 174 184 ndio nambari ambayo mtazamaji utaitumia kuweza kumpata. Vile vile atakuelekeza jinsi ya kuweza kupata vitabu vyake. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Kelvin Kibet, mimi sina la ziada. Naitwa Billy Gabriel Palinyang. Tupatane kwenye kipindi kingine cha Staftahi. Kwaheri kwa sasa.
Sanja hapo akakimbia na akiakisa hawezi akaangalia kwa moto,
Hapo sawa mwalimu.
Okay,
Kazi safi sana.
West TV, tazama ilivyo.
Bonjour, Mesdames et messieurs, hello ladies and gentlemen. Are you passionate about learning the French language but have lacked the best forum to do so? Have you just sat for that KPSEA assessment and you are wondering how you're going to select French as an optional subject in junior secondary without previous knowledge of the same? Here at West TV, we provide to you a perfect solution to your problems. Le français est si simple.